Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Bunge la 11 la Tanzania hapo jana lilitangazwa kuvunjwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini kumekuwepo na maswali kadhaa kuhusu nini nafasi ya mawaziri na manaibu waziri mara baada ya kuvunjwa kwa bunge.
Ibara ya 57(1) imeweka utaratibu ambapo baraza la mawaziri halitakoma. Bunge likivunjwa, mawaziri wataendelea kuwa mawaziri bila kuwa wabunge mpaka siku rais mteule atakapokuwa amepatikana. Rais mteule akipatikana tu, na hii sio kwa Tanzania peke yake, mawaziri wanapaswa kupisha ili kumpa pumzi rais mteule aweze kuchagua kufikiria watu wake.
Katika kipindi cha serikali ya awamu ya tano kumeshuhudiwa mabadiliko ya mara kwa mara ya baraza la mawaziri na hata wengine kuvuliwa madaraka, lakini kuvunjwa kwa bunge hakutamzuia rais kufanya mabadiliko ya baraza la mawaziri pale atakapohitaji kufanya hivyo.
Rais anaweza kumtumbua waziri hata sasa, anaweza kumtumbua waziri na akambadilisha akamweka waziri mwingine. Endapo hilo litatokea, rais atapaswa kumteua mtu ambaye alikuwa na sifa za kuweza kuteuliwa kuwa waziri kabla bunge halijavunjwa. Kwa hiyo mtu anaweza kaula, mbunge ambaye ameshamaliza muda wake anaweza akaula hata hivi leo.
Kibamba anasema bunge litavunjwa rasmi kwa tangazo litakalotolewa kwenye gazeti la serikali.
Niwaambie pia kwamba bunge kuvunjwa rasmi si kwa tangazo la rais bungeni wiki hii. Bunge kuvunjwa kwake rasmi ni kwa tangazo la serikali kwenye gazeti la serikali. Nitofautishe kuvunjika kwa bunge kisheria na kuvunjwa bunge kimaneno, kimaandishi. Hii nyingine ni nadharia ya maneno, lakini bunge rasmi kuvunjwa ni pale ambapo gazeti la serikali limeweza kutangaza kwamba sasa bunge limevunjwa rasmi.